الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1442, katika darsa ya risala الأصول الثلاثة الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita الرسالة الثالثة، ambao ni risala الشيخ رحمه الله azungumzia الحنيفية ملة إبراهيم, ieleza milla ya Ibrahim عليه الصلاة والسلام. قال: اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين. Na hapa ndio tulipofikia قول المصنف أن تعبد الله مخلصا له الدين، تعبد الله وحده مخلصا له الدين. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: قوله أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، هذه ملة إبراهيم، هي ndiyo milla ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa ukiulizwa kuwa sisi tuona katika Qur'an, thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim au millata abikum Ibrahim, hii milla ya Ibrahim ni ipi? Jawabu: an ta'budu Allah wahdahu mukhlishan lahu ad-din, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ukampokesha katika ibada, ukamtakasia amali zako zote. Hii ndio mila ya Ibrahim alayhi salam, na hii mila ndiyo ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza katika suratul Baqara na kusema, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Ndiyo hii ya kumwabudu Allah usimshirikishe na chochote. An ta'budu Allah mukhlishan lahu ad-din, tajma'u baina al-amrayn al-ibada wal-ikhlas, wakusanya bainaha mambo mawili, ibada na ikhlas. Faman 'abada Allah wa lam yukhlis lahu ad-din lam takun ibadatuhu shay'an, yoyote mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kisha asimtakasie Allah amali zake, bimaana asiwe na ikhlas katika ibada, basi ile ibada yake si chochote, haisabii ni chochote. Faman abada Allah fasama wa hajja wa salla wa i'tamara wa tasaddaqa wa zakka wa fa'ala kathiran min at-ta'at, kwa mfano mtu akafanya ibada, amwabudu Allah, kafunga, akafanya ibada ya hija, akaswali, akafanya umra, akatoa sadaqa, akatoa zaka, akafanya mengi katika mambo ya taa, lakinahu lam yukhlis lillahi azza wa jalla fi dhalika, lakini akawa hana ikhlas, bimaana hakufanya kwa ajili ya Allah amali zake hizi, imma li'annahu fa'ala kulla dhalika riya'an au sum'atan au annahu khalata 'amalahu bi shay'in min ash-shirki kadu'a'i ghayri Allah والاستغاثة بغير الله والذبح لغير الله، فإن هذا لم يكن مخلصا في عبادته بل هو مشرك وليس على ملة إبراهيم عليه الصلاة والسلام. Amwabudu Allah lakini hakumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada. Imma amefanya amali zote hizi riaan wa sum'a, kwa ajili ya kujionyesha na kutaka kusikilika. Kuna watu hufanya ibada lakini sababu ni kujionyesha. Afanye ibada ataka watu wamzungumze, aulizie watu wasemaje kuhusu mimi, au akachanganya baina ya amali zake njema hizi ndani yake akamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfano wa shirki kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukataka msaada katika shida kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama wale wanaochinjia majini. Mtu akapandisha jini, lile jini likasema chinja mbuzi, chinja kuku, naye akachinja kwa ajili ya nani? Jini. Huyu ukweli wa mambo hakumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada, bali huu ni mushrik. Kwa sababu usidhanie kuwa Makuraish aliyotumilizwa kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawafanyi ibada. Walikuwa wakifanya ibada, wakifanya haji, wakifanya umra. Makuraish walikuwa wakiswali. Allah akataja wama kana salatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiya, wapiga makofi na mbinja zile, ndio swala hizo wafanya. Kwa walikuwa wakifanya ibada, lakini hizi ibada zao zote hizi hazikuwafaa chochote. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zao. Kwa anayefanya hivi hayuko katika mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sheikh Al-Fauzan akazungumzia hapa ukweli ambao waumiza roho kikweli, lakini ni kweli. Kathirun mimman yantasibuna ila al-islam al-yawm yaqa'una fi ash-shirk al-akbar. Wengi wengi katika wanaojinasibisha na Uislamu leo waangukia katika shirki kubwa, waliyadhu billah, min du'ai ghairi Allah, katika kuwaabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ibadati alquburi wal adriha, na kuabudu makaburi, wale wafu wale huenda wakawaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wengine huweka watu wakati na kati baina ya wao na Allah subhanahu wa ta'ala ili wawaombee shafaa, wawaita nini? Tawassul. Atawassul aita yani likay yasilu ila Allah, mpaka wapite kwa hawa wakati na kati. Kile walichokuwa wakikifanya kufaru Quraish, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Na hiki ndicho alichokifanya kwa mfano yule aliyesimama kule akasema twaomba kwa kupitia jina la Bwana Yesu, akapitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha alipoona watu wapiga ukele mpaka jamaa zake, akaona atoe maneno ya kusawazisha kile alichokifanya kuwa sawa. Ikawa ni kama aliyetangukiwa na udhu akachukua mkojo akatawadha nao, eti ajitahirisha na mkojo. Akasema kuwa kwao ni sawa kutawassal kwa kupitia ahli al-Badr, kwa kupitia al-Sheikh Shadhili, ataja yani tariqatu Shadhiliya, pia kwa kupitia kwa Abdul Qadir Jailani, Pia kwa kupitia kwa kadha, akataja zile turuku sufi. Kwa hivyo hawa Waislamu wengine ambao si masufi hawa dua zao hazikubaliwi, kwa sababu ni lazima apitie kwa mashekhe wenu ambao mwawaitakidi kuwa hawa ndio, bila ya kupitia kwao hawa basi huenda dua yako isirudi. Lakini hebu turudi katika Qur'ani, yatuambia nini? Qur'ani yasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, wakikuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie niko karibu na wao, najibu maombi ya wenye kuniomba wanaponiomba. Alafu tukisoma katika kitabu cha Allah, hebu fungukeni macho Waislamu, hawa watu wawalingania nyinyi katika shirk wal iyadhu billah, du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum qadhafuhu fiha. Hawa ni duat wanaolingania watu katika moto wa jahannam wal iyadhu billah. Watu wajichunge sana. Hebu kwa mfano soma suratul Anbiya. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika hii sura wengi katika mitume na adhiya walizomuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Ayuba, semaje? Wa Ayuba idh nada Shadhili au idh tawassala bishadhili, idh tawassala bijailani, la, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban فظن ألا نقدر عليه فنادى في الظلمات يا عيدروس يا فلان، لا، فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. Katika سورة الصافات ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون. سبحان الله، سبحان الله. Yani hizi adhiya za mitume wote ziko wazi. Hakuna shirki iliyozungumzwa sana katika kitabu cha Allah kama shirk fi dua, kwa sababu ndio ilikuwa maradhi ya kila umma wakimshirikisha Allah katika dua. Kisha iwaje Muislamu amshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika hili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza mara nyingi katika kitabu chake. Wakawaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au wakasema twatawassal kupitia kwa fulani na allan, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, au wasema haulai shufa'auna 'inda Allah qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fi samawati wala fil ard subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Akaita hicho kitendo nini? Ni shirk wal iyadhu billah. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. Allah akaita kitendo cha kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni kufur, na ni ibada ile dua ni ibada, na hiki kitendo ni kufur na shirk. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bishirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir. Alhasil, wako wengi na wengi haya maneno wayaona ni sawa tu, waabudu wafu au wamuomba Allah na kusema kuwa sisi hatuwaombi wale, twapitia kwao. Twaelewa wapitia kwao. Hata Mayahudi pia wana itikadi hiyo na Manasara, hamna tofauti, wao pia wasema hivyo hivyo. Hawa Manasara waabudu wale saint, waita saint, sio Kiswahili itwa wali. Usione itwa Saint Kevin, yani wali Kevin, pia Kevin wali, unaelewa? Si Saint Augustine, yani wali Augustine, Augustine pia kwa wali. Sasa wao waomba kupitia hawa saint, wapitia kwao.
Na hawa jamaa zetu waomba kupitia saintu wao. Sasa mawalii wanaoitakidi kuwa ni mawalii. Wadhabhi laha wanadhri laha watawafi biha watabarruki biha, wawekea wachinjia wale wafu, wawekea nadhiri, watufu. Kule Mackinnon Road kule ilikuwa mwanzo kaburi mmoja moja, si ndio? Nafikiri jamaa wakaona yule atia senti peke yake. Kuna senti hii biashara jamaa. Kila kaburi likizidi kutukuzwa na dunia yazidi kuingia zaidi. Kwa hivyo nafikiri wale wenzao wale wakaona wafaidika peke yake, yakaongezwa makaburi mengine, kajengewa. Kuna maiti ilitolewa sijui wapi huko, waambiwa waliwe, ikaletwa mpaka pale ili izikwe. Sasa pale pale nawazungumza sasa hivi hufanywa tawafu kwa yale makaburi. Kile yameongezeka mfika kama manne. Wale wanaosema tauhid kila siku tauhid, kule kuongezeka makaburi kule yamfika manne, matatu manne sijui. Kwa hiyo huenda wakawaomba wale maiti, wakawafanyia tawafu wale maiti. Wengine hutoka na magari yao mapia, Allah amewapa hapa gari mpya, ameitoa showroom, hawezi kukaa nayo mpaka aende akanunue mbuzi, aende naye mpaka kule akamchinjie, kisha atupe tupe damu kwenye mataya yale ya gari, gari tupiwe damu, ifanyeje hiyo damu? I'm covered with blood of Jesus. Sio kama vile wanavyosema Manasara kuwa damu ya Isa ibn Maryam imewafunika, yani yawazuia, sio? Na wewe you are covered with the blood of a goat, sio? Funikwa na damu ya mbuzi itakuhifadhi ile pasi na Allah. Ya jamaa, afala taqilun, ma lakum? Hizi akili zenda wapi jamaa? Maiti atakusaidia na nini we maiti? Maiti akusaidia na nini wewe? Subhanallah, yani waweza kutizama wewe ukasema alhamdulillah, neema ya Uislamu ukiwa nao ni neema kubwa, na neema ya sunna nazidisha wa neema al-aql. Kuna watu hata akili pia ya kutumia hana. Alafu huyu huyu waweza kumwona Masha Allah katika biashara ni mtu ana akili zake, afanya biashara vizuri kabisa, ana akili. Ukimwambia fungua duka pale, wewe vipi wewe bwana? Ukifungua pale duka kuna hii hii na hii na hii, wewe una advantage hii, mimi naona disadvantage 100. Masha Allah. Na hapa katika kutindia maiti huoni kama wewe mpumbavu wewe? Ukienda utoke utokako, gari Allah ndiye aliyekuruzuku, Allah ndiye anayetoa riziki na neema, kisha uenda kumpelekea ibada asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah. Na hili jambo sema limeenea sana, limeenea sana. Na kama mmoja yule akaanza kuzungumza, kuna yule kijana tuita sisi washirikina, nyinyi mwafanya shirk, tushirikuna billah. Vipi utakwenda kumchinjia siku Allah subhanahu wa ta'ala wakati Allah subhanahu wa ta'ala fasalli li rabbika wanhar qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Adhabhu ibada ya ikhwani, mtu ampelekea siku Allah. Nadhar, mtu atufu kwa ajili ya kujikaribisha kwa maiti. Innal ladhina tad'una min duni Allahi ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin. Walladhina yad'una min duni Allahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun amwatun ghayru ahya. Haya maneno kwenye Qur'an jamani, amwatun ghayru ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Hao mnaowaomba maiti hawako hai wala hawajui lini watafufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wala wewe unayezungumza hapo juu hata hawajui wasema nini, hata habari nao. Ikiwa ni muovu yuko katika shughuli ya kuadhibiwa huko ndani, mashughul, pigwa marungu kweli kweli huko ndani. Tena akiwa khurafi kama nyinyi, alikuwa mushrik kama nyinyi, Mjue huko ndani alikuwa akiadhibiwa kweli. Wakati wa Sheikh ulislam rahmatullahi alayhi kulikuwa na kaburi, ngamia akipata constipation, yani hapati choo. Wakati wa Sheikh ulislam walikuwa wakienda kwenye lile kaburi wakimzungusha pale, kufanya tawafu. Hazunguki mara mbili tatu, ile ngamia huharizana hapo kweli kweli, ikaondoka ile maradhi hapo hapo, kwisha. Watu wasema hapa kuna wali hapa. Akaulizwa Sheikhul Islam. Sheikhul Islam asema ulizeni vizuri nani anzikwa hapo. Ikiuliziwa kumbe ni Myahudi alizikwa pale. Kwa nini basi yule ngamia fanya? Asema kwa sababu ya adhabu anaoadhibiwa. Mtume sallallahu alayhi asema kila kiumbe chasikie isipokuwa nani? Aljin wal ins. Kwa yule ngamia mkimzungusha pale asikie ile adhabu anaoadhibiwa yule maiti mpaka yuharizana kwa hofu. Haya jamaa wasema wali, hebu angalia vipimo gani hivi. Na ikiwa ni mtu mwema basi yuko mashughul na neema ambazo Allah yamneemesha nazo kaburini, hata habari na nyinyi hana. Yuko kwenye neema Allah alizomneemesha nazo. Alafu nyi watu wa ajabu, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam masahaba awaambia kuwa sala na salamu nazonifanyia zanifikia, tablughuni. Masahaba wakamwambia kaifa dhalika ya Rasulullah waqad arimta, wakati huo utakuwa ushaoza, ardhi shakula kila kitu chako. Qala inna Allah harrama ala al-ard an ta'kula ajsad al-anbiya, Allah ameharamishia ardhi kula miili ya mitume. Kisha akawaeleza kuwa kuna malaika wanifikishia mimi. Si mwajua nyote ya hadithi na mtu aifahamu hadithi kuwa kuna malaika Allah amewaweka wamfikishia nani swala na salamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, Allah amemwekea malaika kumfikishia swala na salamu pale, huyo wenu nyinyi moja kwa moja tuzafika, nyinyi mkiomba tuzafika pale, sio? Sasa ikiwa Mtume sallam hazifiki, hajui kile unachokisoma mpaka aletewe na malaika salamu zako. Ukimtakia sala na salamu, kuna malaika wabeba wampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu fulani ibn fulani amekuswalia kusalimia, kama alivyotueleza Mtume sallam. Lakini hao wao moja kwa moja direct, hao wamemshinda daraja ya Mtume sallam. Basi sijui hizi akili zafanya kazi ama twasoma tu. Wallahi ya mambo ya udhi roho sana sana, lakini wengi katika watu wako ndani yake. Hatuna nguvu zaidi ya kuwaambia kuwa hii ndio haki, wataka ifuate, hutaki umejichagulia njia mwenyewe ya kuangamia. Kaa sema tu, ukiambiwa haki Wahabi, tunamtaja Wahabi hapa ama ni Allah na mtume wake? Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake ndio tuelekeza. Sheikh Al-Fawzan asema watawafi biha watabarruki biha, tabarrak na makaburi. Utaona wafuta pale wakijipaka katika miili yao, wengine mpaka wasujudia makaburi. Na haya yote tushayaona, hakuna mtu aweza kuyapinga. Walistighathati bil amwati, na kutaka msaada kwa wa ghairi dhalika, wa hum yaquluna innahum muslimun. Kisha huyu mtu asema muislamu. Haulai lam ya'rifu millata Ibrahim alayhi salatu wassalam التي عليها نبيهم محمد صلى الله عليه وسلم، لم يعرفوها. Hawa hawajajua mila Ibrahim, hawajaelewa mila Ibrahim ambao mtume wao sallallahu alaihi wasallam Mtume Muhammad sallam alikuwa akifuata, hawajaielewa. Au arafuha wa khalafuha ala basiratin wal iyad billah, wa hadha ashad. Au walijua lakini wakakhalifu kwa ilmu, na hili ni baya zaidi. فملة إبراهيم لا تقبل الشرك بأي وجه من الوجوه. ملة إبراهيم haikubali shirki kwa namna yoyote ile, hata katika matamshi pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwambia yule bwana ma sha Allah wa shaa Muhammad, qala aj'altani lillahi niddan ma sha Allah wahdahu. Paka katika lafdhi akataza kusawazishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Takuja kwenye ibada, Waman khalata amalahu bishirkin falaysa ala millati Ibrahim, na mwenye kuchanganya amali yake na ushirikina hayuko katika mila ya Ibrahim. Wa in kana yantasibu ilaiha, hata akiwa ajinasibisha na mila ya Ibrahim. Wayazumu annahu muslimun, adai kuwa ni muislamu. Falwajibu an ta'rifa millata Ibrahim, wajibu kwako wewe ni uijue mila ya Ibrahim alayhi salam. Wa an ta'mala biha, na uitendee kazi. Wa an taltazimaha bi an ta'budu Allah mukhlishan lahu ad-din, uilazimu ushikamane nayo, umwabudu Allah na umtakasie amali zako. La yakunu fi ibadatika shay'un min ash-shirki al-asghar au al-akbar, kusiwepo katika ibada zako shirki, iwe ndogo iwe ni kubwa, isiwepo shirki kabisa. Sikubali kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, utaangamia. Hadhihi millatu Ibrahim alayhi salam, anaitaka hii ndiyo mila Ibrahim alayhi salam, alhanifiyya التي أعرضت عن الشرك بالكلية وأقبلت على التوحيد بكليتها، أن تعبد الله مخلصا له الدين. ملة إبراهيم imeipuuza shirki kikamilifu, tupilia mbali kando shirki, ikaelekea katika tauhid kikamilifu, kumwabudu Allah, umtakasie Allah subhanahu wa ta'ala amali zako. Nilikuwa ninapanga nimalize mpaka mwisho, lakini la, alhadithu dhu shujun, na haya mambo ni muhimu kutaja hadi hadisi. Wakati mwingine mtu akisoma aweza kuona haya mambo katika vitabu tu hapa yasomwa, lakini tuleteni taswira ya mambo ambayo yafanyika kweli katika mujtamaa wetu, ili ieleweke kuwa haya tunayoyasoma hawa wayapinga maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Haina haja tuzunguke huko tuzunguke huko mpaka sufi akikaa hapa pia khurafi hajui kama yeye kwenye makosa, mbele yake hivi, hiyo unachokifanya makosa, hii ni bid'a, sunna ni hii. Ami huwa anaenda na hii shirki, anakuomba maiti shirki, si shirki kuomba sanamu peke yake au kuabudu sanamu peke yake. Kuabudu mti ni shirki, kuabudu sanamu ni shirki, kuabudu jua ni shirki, kuabudu mwezi ni shirki, na kumwabudu Jailani ni shirki, na kumwabudu Shadhili ni shirki, na kumwabudu Isa alayhi salam ni shirki, na kumwabudu Mtume Muhammad sallam ni shirki. Yote haya ingia kwenye shirki maadamu wamwabudu asiyekuwa Allah, sababu Allah subhanahu wa ta'ala, waman adallu mimman yad'u min dunillah, min dunillah waingia viumbe wote, viumbe wote ni min dunillah, wote waingia. Na aya kama hizi ziko nyingi katika Qur'an. Lahu da'watul haq, anayeomba kwa haki ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bishai, msijisumbue au mnaowaomba pasi na Allah, wallahi hawawezi kukubalia chochote, kuitikia maombi yenu. Illa kabasiti kaffaihi ila alma, huu mfano pia, wama yaqiluha illa alalimun. Illa kabasiti kaffaihi ila alma liyablugha fahu. Wewe ushamuona mtu ana kiu, anyosha mikono yake kwenye maji, hakunji, ayalete yale maji kwenye mdomo wake, anyosha tu hivi, kisha angoje yale maji yaje kwenye mdomo wake. Wama huwa bibalighi, haiwezekani, hayafiki huko. Kisha akasema nini? Wama duau almuslimina wama duau alkafirina illa fi dalal. Akawaita wanaomuomba si kwa Allah kuwa nani? Kuffar. Sisi ndio tuseme hivyo, ni Allah subhanahu wa ta'ala sema maneno. Waman yad'u ma'a Allah ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihu al-kafirun. Allah amewaita wanaomuomba asiyekuwa yeye kuwa nani? Ni kufar. Sasa wewe mwenyewe jichagulie njia. Hivi kuna makosa mtu akikwambia muombe Allah aliyekuumba? Wahabi, Wahabi.
Akwambia muombe Allah peke yake aliyekuumba, muabudu Allah peke yake, usimwabudu yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kosa gani ndani ya maneno? Hebu yakosoe ewe khurafi uliyedanganywa ukaenda kuabudu na kuwaomba maiti. Anayekuambia wewe muabudu Allah peke yake, muombe Allah peke yake moja kwa moja, huyu amekuamrisha jambo ovu? Swali zuri hili nataka jawabu. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.